Beautiful sound, ladies and gentlemen. The finest kitovu cha ngoma kali banging now on air. As I told you kwamba tutakuja kustorisha na Fina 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 and Ben Pol King PZ, Darasa pia, but tutafahamu kwamba so Darasa yuko wapi and tayari kashaingia iko mjini hapa, alafu so tutakuja kupiga mastori mingi mingi zaidi na zaidi, au vipi? Fina Bandama, one of the beautiful song I'm telling you guys. So na hii ngoma hii always nilikuwa nilishiriki hadi kucheza challenge ya hii record, my man. Anyway, alikuwa mtu mmoja nani fighter kanambia, mzee wangu mzee mgumu sana lakini umeamua kushiriki. Nikamwambia that's what's up, that's what's up. Oh yeah. So give it up for the first time Fina in the house.
Yeah.
Yeah. I'll see you. Noma kabisa.
Yeah.
Ah, Kabeni hata wiki iliyopita tulikuwa wote.
Wa hapa hapa.
Sawa. Karibuni sana sana sana. Beni, nataka nichukue nafasi hii umkaribishe Fina. For the first time Fina anakuja hapa AFM na Beni hapa imekuwa ni maskani kabisa, hapa ni home kabisa brother.
Naam.
So anytime watu wakiwepo mjini wanaambia yo, I'm in town, you know?
Yeah.
Yeah, hivyo.
Fina, karibu sana nyumbani. Najua nimeshakukaribisha mapema kabisa, na kwa ambao hawajaona nilikuwa pale airport mtu wa kwanza asubuhi na mapema kumpokea.
Fajiri.
Takusaidia pia ile link ile tulianza nao wakati tunaanza show.
Sawa sawa.
Yeah, vile ambapo moment za airport na nini so tulikuwa tulianza nazo.
Yeah. Yeah.
That's why nikasema kwamba mida hii this is not interview.
Kwa hiyo yeah.
You know, interview imeshafanya airport and this is a conversation, so just a conversations.
Sawa sawa. Yeah. Mimi nafurahi, yeah.
Hivi. Ehe, malizia.
Nafurahi Fina ameshapumzika.
Yeah.
Tuna time ya kutembea tembea mitaa ya Makole, wapi, Makulu, Kikuyu, nimuonyeshe onyeshe mitaa yetu.
Yeah. Oh yeah. Noma.
Ameshaonja mvinyo. Ushaonja mvinyo nyumbani kweli ama bado?
Ah, nataka nionje. Yeah.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Jioni leo.
Naam, kwa hivyo nitamuonyesha.
Leo.
Nasikia vizuri sana kumuonyesha mitaa yetu, mitaa ambayo imetukuza, mitaa ambayo imetulea ya hapa jijini Dodoma.
That's what's up.
Yeah.
Fina, ukisikia Dodoma huwa unahisi na sound vipi? Nafahamu kwamba umekuja kuna events tofauti. So ila ukisikia tu Dodoma zamani na sasa hivi ilikuwa na sound vipi na ina sound vipi?
Kuna mambo mengi ukisema hivyo.
Hayo hayo.
Lakini Dodoma mi nimesikia ni watu wana vibe sana, afu wanapenda sana live music na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi I'm so excited kwa kweli. Sijai kukutana nao ile one on one.
Yeah.
So this time around my brother hapa Ben Pol amenipatia nafasi ya kuweza kushiriki naye kwenye album launch yake. Kwa hiyo I'm very excited kuwa hapa Idodoma.
Oh yeah. By the way, nilikuwa sija kuangalia vizuri, so you clean up so nicely, clean up so well.
Thank you. You know, you gotta represent, fresh and clean.
Yeah.
Yeah.
Yeah, for sure. Just nimekutana na kuna clip moja nimekutana nayo ukawa Fina no.
Umeanza. Ah, okay.
Nimeanza hapa mbele nitakazia. So
Okay.
uko proud sana na rangi yako baada ya trend za watu kuzungumza kuhusiana kwamba wanawake weupe ndo wanapendwa zaidi, ndio wao walizungumza vile, lakini mimi nataka kwa niaba ya wanaume tunapenda wanawake weusi.
Najua kwa nini.
Kwa nini?
Sikumalizia tu.
Yeah.
Unataka nimalizie hapo?
Yeah.
Unajua kuna fikra ambazo ni potofu ambazo watu wanazo, alafu sio sawa kufanya.
Kwamba
Unajua unaweza ukasifia rangi fulani lakini bila kuishusha rangi nyingine.
yeah.
It's not supposed to be like that. Kwa hiyo rangi yetu ibana ina mambo mengi. Yaani ukienda hata kibiolojia zaidi tuko vizuri.
You know.
Kwa hiyo yani tafadhali usituchukulie poa.
Yeah. You know.
Yeah.
Yeah. Wakati first time ana Beni ana kuapproach wewe kwenye album yake.
Yeah.
So, yani wewe ulipokeaje? Na nani mwingine ambao ulimwambia? Ama taarifa kutoka kwa Beni zitoka wapi?
Actually zilitoka kwa D.
The Fighter.
Yeah, Fighter.
Mwambe.
Alafu pia Ben mwenyewe aliniambia and I was very excited.
Yeah.
Na nilikuwa hata sitaki kusubiri, yani nilikuwa tunataka yani kwa sababu mimi Ben ni mi fan wake mkubwa sana tangia kitambo mjue.
Yeah.
Asante sana.
Kwa hiyo nafasi ilipotokea, yani sikutaka kupoteza hata muda, you understand? So afu mi waga sio mtu wa kuchelewa chelewa, yani unaelewa, yani opportunity ikija ni pa pa.
Yeah. Yeah.
Labda kama naumwa.
Yeah.
Lakini I was very excited na kuweza kufanya kazi na Ben, it was a beautiful experience, na hata kuwepo hapa kwa ajili ya album launch yake, mimi nafikiri it's honoring, yeah, it's honorable for me na he has honored me na I cannot wait kwa watu wake kesho kuweza kuwapa hiyo VIP experience.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
VIP experience. Yeah, sasa nilikuwa nimeuliza kwamba wakati umeshapata hiyo taarifa, mwingine nani ulimwambia? Nimesema this is not it, just a convo. Tunateta, tunaongea. Yeah, nani mwingine ulimwambia?
Yeah. Actually, I have friends pale nyumbani niliwaambia pia because wanaonaga nasikilizaga nyimbo za Ben na vitu kama hivyo, and they were very excited and I was just like, you know what, I'm very excited.
Yeah. But yeah.
I just want to know kitu gani kitatokea hapa kwa sababu najua kitakuwa amazing.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yeah, it was my friends definitely kwa sababu ndo walikuwepo karibu sana.
Yeah.
Yeah.
King PZ.
My brother, my brother, my brother.
Yeah. Hivi ngoma gani unaizimia sana kutoka kwa Phina?
Tuko kwa Phina. Ah, Phina nyimbo zake kwanza zote. Alafu most tara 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 tara
Most
Superwoman.
tara tara.
classic one. Yeah.
Classic.
Yeah.
Alafu pia kitu ambacho watu hawajakijua, Phina ukiwa naye studio kwanza ni mtu hachoki.
Hey.
Yaani mnaweza mkarekodi hapo mpaka kuna kucha, yani hauoni akilalamika hata mara moja.
Ah, kurekodi. Okay.
Kurekodi yani mkiwa kwenye session. Yani
Japenda.
mzee umeenda wapi?
Japenda.
Nani? Ah, okay.
Kwa hiyo kati ya session ambayo nilienjoy sana wakati tunarekodi wimbo ambao nimefanya na Phina ambao unaitwa I'm in Love.
I said it's a conversation, man. Yeah. Mm-hmm. Oh yeah. Oh yeah.
I can't wait watu wasikie.
I can't wait.
Sema safari umenikazia blaza.
Kwa nini?
Sijapata hata track nyingine. Yaani show off tu ndio ulinirudishia. Anyway, umezungumza kuhusiana kwamba kuna track ambayo mmeifanya na unatamani watu wasubiri kuja kuisikia.
Yeah. Yeah.
Anyway, mlitumia muda gani kurekodi huo wimbo?
Kurekodi.
Kurekodi, yeah.
Okay,
Huo wimbo tu. Ya kuandika, yeah, nini?
kuandika na nini ilichukua kidogo muda, lakini kurekodi, huyu bidada akishakuwa kwenye microphone pale ni take one, akizidi sana mbili amemaliza.
Yeah. Yeah.
Na also kitu kimoja napenda, ni mzuri sana kwenye live, kwenye kuimba, yani hamchomelei. Unajua yani akiondoka ameondoka.
Yeah, nimeelewa. Atungiungi.
Kwa yani she has a very natural beautiful voice, na kwa kweli nina shauku kati ya watu ambao I'm proud kuja nao kwenye jambo langu na wamekubali kunisupport, najivunia, yani natembea kifua mbele kwamba I have Phina, usiku wangu
Yeah.
Tuna show.
utanoga.
Yeah.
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 Of course, and mimi wanazifahamu moment the studio. You know, track imeshamaliza kurecord.
Yeah. Yeah.
Sometimes nakuwa bado hujafanya mastering, mixing, vile tu mna preview vile.
Yeah. Yeah. Yeah.
Neno gani unakumbuka la mwisho ambalo mlizungumza na Phina? Mara nyingi nakuwaga, yo, this a hit. We, kuna zile lugha zetu zingine zile studio. Yeah, so kwa mnaosikiza, samahani, kuna lugha zetu zile. So, Neno gani ambalo ulizungumza Beni ama Phina alizungumza neno gani unakumbuka?
Kwanza mimi kwanza nilismile. Yani nilismile kwa sababu yani kuna feeling ambayo yani haielezeki, unaisikia sema kwamba tumeipata classic.
Oh yeah. Yeah.
Yeah.
Oh yeah. E bana, sawa, the finest kitovu cha ngoma kali. So wakati tunaendelea kuzungumza ama kupiga story na Darasa, kupiga story na Ben Pol, Phina atakuja kutuambia kuhusiana na Darasa iko wapi, na tulikuwa tumesema kwamba tuko na Darasa pia hapa, na nikumbushe tu kwamba tiketi zinapatikana muda huu hapa bado zipo. Kiingilio ikiwa ni VIP ikiwa ni 50,000, lakini VVIP ikiwa ni 100,000. Ila umekuja unataka una convoy yako na geng yako unataka tu meza pale ni 1,000,000. So masaa mebaki machache sana na tiketi zimebaki chache sana. Cha kufanya tu ni kuwahi.
Na nikwambie tu, nikumbushe tu, unaweza ukapiga simu namba sasa hivi nikupee simu ya kupiga ili uweze kuwekea tiketi yako ni 0742 102 102. So right now, real quick why, so tiketi zimebaki chache sana, cha kufanya ni hivyo, ni rahisi tu, sawa sawa eh. Beni ni albamu yako ya tatu Flamingo.
Yeah. Yeah.
Kwa nini hiyo jina? Nakumbuka tulizungumza, lakini ukasema kwamba utakuja kuzungumza kati album inavyokuwa. Yeah.
Revealed, yeah.
Yeah.
Flamingo, kwanza flamingo ni ndege ambaye anapatikana pia Tanzania. Watu wengi nadhani hawafahamu kama yupo hapa.
Oh yeah.
Na sifa yake kubwa ukitoa muonekano, ni elegant hivi, mrefu na nini na rangi zake, ni ndege ambaye anastahimili mazingira yoyote bila kuaffect, bila kuharibu misimamo yake na muonekano wake na namna anavyojipresent.
Mm-hmm. Yeah.
Iwe kwenye ukame flamingo anang'ara, iwe kwenye mvua nyingi flamingo anang'ara, iwe kiangazi flamingo anang'ara. Kwa hivyo Ben Pol ni flamingo kwa maana kwamba kwenye nyakati zote, kwenye ups and downs, kwenye nyakati zenye inspiration, nyakati ambazo hazina inspiration, bado anafanya kitu chake katika ubora wake. Ni mwaka wa 13 sasa hivi kwenye muziki. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Legendary, man. Woo! Legendary.
Na we are just getting started. Na ukiangalia pia na umri wangu bado, mimi bado ni kichanga cha miaka 34, bado naona nina muda mwingi wa kufanya vitu vikubwa.
And